Sasa mbona unafunga mlango bado mapema, funguo unaweka mfukoni? Mimi mama sitaki kuja huku. Mimi naomba tu nirudishe kwa shangazi. Mimi sitaki maugomvi kabisa. Rudishe tu niende kwa shangazi kwanza nikakae.
Hivi unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Lakini si umesema umeshanisamehe. Alafu ndo nimerudi nyumbani saa hizi. Nimechoka, najisikia njaa.
Hivi unajua niko serious. Nataka kujua aliyekupa hiyo mimba ni nani. Mimi sio yule uliyemzoea kabisa leo. Nataka kujua aliyekupa hiyo mimba ni nani. Yaani wewe katika siku ambazo unaweza kufanya kitu kibaya basi ni leo. Nataka uniambie aliyekupa hiyo mimba ni nani? Niambie, nitakuua wewe. Nitakukatakata vipande mle na hakuna chochote cha kufanya. Nataka uniambie aliyekupa mimba ni nani? Umekosa nini kwangu wewe? Naomba mtaje! Mtaje aliyekupa mimba, nitakuumiza wewe.
Inaunganisha traders katika lugha 8, kuanzia Kiingereza hadi Kireno na Kiarabu. Unaweza kujiunga na chat kupitia WhatsApp, Discord au Telegram kulingana na kile unachopendelea. Telegram, Instagram, hapo unaweza kuuliza maswali, kushiriki mawazo na kuzungumza na traders kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kama una maswali kama jinsi ya kuweka fedha au kujua withdraw yako iko wapi, unaweza kutumia support desk iliyojengwa ndani ya app. Hakuna haja ya kutoka kwenye app. Tuma tu ujumbe na timu ya support itakujibu haraka moja kwa moja ndani ya jukwaa. Kwenye general chat unaweza kuona mazungumzo halisi yakifanyika moja kwa moja. Traders wanashiriki strategies, tips na hata makosa yao ili wengine wajifunze. Na bila shaka unaweza pia kuzungumza na kuungana na watu wakati wowote. Hata ukiwa sehemu ya jamii, bado unaweza kufanya trading kwa njia rahisi na ya haraka. Ngoja nikuonyeshe trading ya haraka. Na hapo tumefaulu, trade imefanikiwa. Pocket Broker inafanya uwezekane kujifunza, kuwasiliana na kufanya trading yote sehemu moja.
Hivi hata hujiongeza, yani sio upoje. Yani mimi nimetoka huko kote kwa sababu yako, afu unaniambia sawa sawa ndio nini?
Niambie unataka nini?
Wewe nawe, niambie basi tu kidogo.
Kwa unataka kwenda kuniacha mama eh? Njoo basi, njoo njoo.
Akuja tu nakwambia nini?
Vipi hapa? Wewe nani unafanya nini mdogo wako?
Mimi au mdogo wako?
Unafanya nini mdogo wangu?
Mimi mdogo wako.
Afu asipende makuzi na nyie, umejisikia nyie?
Upende makofi, muulize vizuri mdogo wako.
Mnanichukua mbele ya mdogo wangu. Kafanya nini mdogo wangu?
Muulize vizuri mdogo wako.
Wewe pale samani.
Mama tunaenda tunachukua mama
Kumbe unisa kuja tuonyeshe wewe. Watu wengine wapoje hawa?
Achana naye wewe dada.
Kafanya nini yule? Yaani yule ana bahati yule.
Achana naye.
Nani ningepechela kidogo mdogo wangu angekuwa. Maana usi upoje umelegealegea. Ah, ondoke huko.
Sana nakuja.
Wengine.
Eka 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 eka, anaitwa Zuu Mtamu, kazi yake kudanga mwana.
Shum, unatoka wapi saa hizi?
Huko kujisomea kwa marafiki zangu.
Kujisomea mpaka usiku?
Ndiyo, kila siku tunarudigi hivi.
Shum, kuwa makini. Dunia imebadilika. Kuwa makini.
Sawa babu, nimekuelewa.
Eka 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 eka, anaitwa Zuu Mtamu, kazi yake kudanga mwana.
Umeanza tabia za ajabu, si ndio?
Hapana, bado sijaanza.
Hivi unadhani mimi sielewi unachokifanya? Jana nimesikia baba anavyokugombeza tabia zako za kurudi saa 6 usiku. Wewe ina maana umeanza kurudi saa 6 usiku, binti mdogo kama wewe.
Lakini nilienda kujisomea siku ile.
Kujisomea? Ndio unarudi saa 6? Kweli?
Bahati mbaya tu na foleni foleni.
Haya. Hii dunia haina huruma. Na wanaume hawana huruma na watoto wa watu. Hii nakupa angalizo tu. We bado binti mdogo, unatakiwa usome, umalize masomo yako vizuri ili uweze kuendesha maisha yako. Kama ni masuala ya wanaume watakuja tu. Ukishakuwa na hela yako, ukishakuwa na kazi yako nzuri, watakuja. Lakini sasa hivi hakuna anayekupenda Shuni. Watu wanakutamani. Kwa hiyo kama umeanza tabia mbaya, na kuonya, acha.
Nimekuelewa.
Eka